JAGO TV.
Mpenzi mtazamaji wa Sports Jungle, leo hii nimepiga kambi hapa katika mtaa wa Mkarama. Nimekuja kuongea na mashabiki wa Yanga Sports Club. Tukasikilize mahojiano na baadhi ya mashabiki wa Yanga kusikia hisia zao baada ya mechi kutamatika, mechi kati ya TP Mazembe na Yanga Sports Club.
Kusema kweli, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha vizuri. Wachezaji wetu wa Yanga hakuna aliyepata injury, japo kuna wachezaji hawakuwepo, lakini wachezaji waliopo sasa hivi Yanga kila mtu anajituma, kila mtu anatetea namba yake. Ndio maana unaona mchezo umeisha vile, hata kama hatujaona performance nzuri, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, japo tulikuwa ugenini na tumevunja rekodi kwamba tumeshinda katika ule uwanja ambao kwa hapa Tanzania ni timu mbili ambazo zimewahi kushinda kwenye ule uwanja, japo tumeshinda goli moja, lakini tunashukuru Mungu, wachezaji wameperform vizuri na mchezo umeisha vizuri. Tumepata pointi tatu muhimu ambazo zitasababisha tutakaa kileleni na kwa ajili ya kwenda hatua inayofuata. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Naitwa Frank K Mayele.
Yeah, unazungumzaje mechi ya leo?
Mechi leo nyepesi tu.
Kwa nini unasema mechi nyepesi?
Nimekula hela hizi hapa. Hizi hapa hela nimekula.
Kwa nini umesema umekula hizi hela?
Sifara ameweka hela, mimi nimekula. 20 kwa 20 nimekula. Umeona hapa kwa shilingi ngapi?
Shilingi 35,000.
5,000 wote mmenunua soda yote hapa.
Una lipi lingine la kusema juu ya mechi ya leo?
Mimi ndio naongoza. Au sio? Bara na kimataifa. Wao wajipange. Mimi ndo Mayele. Naondoka bwana.
Kiukweli mechi ilikuwa nzuri kwa sababu timu zote mbili zilikuwa hazina changamoto sana. TP Mazembe ilikuwa ishapoteza na Yanga wao zaidi zaidi walikuwa wanatafuta zaidi wapate nafasi ya kwanza, na ndio maana Yanga walikuwa wanacheza sana na mchezo wa kujilinda na kushambulia kwa kushtukiza. Mungu akisaidia wafunge goli ili wapate nafasi ya kwenda kucheza nafasi ya kwanza. Kwa hiyo kikubwa zaidi nafasi walizopata Yanga wakaitumia na kile walichopangilia Yanga wamebahatisha, basi namshukuru Mungu. Lakini kiukweli mchezo ulibalansi, TP Mazembe alikuwa hana cha kupoteza na Yanga alikuwa hana cha kupoteza. Mchezo ulikuwa mzuri licha ya kuwa Yanga leo walikuwa mchezo wao tempo sana chini, tofauti na Yanga tulioizoea.
Okay, kwa majina naitwa Ali Asmani Kilua aka Wise JR Mtumbadi. Bwana TP Mazembe amepigwa kwa sababu kwanza msimu huu TP Mazembe uko vibaya. Yaani Yanga amebahatisha TP Mazembe kwa sababu yuko vibaya. Hayuko vizuri msimu huu. Kila anemkuta TP Mazembe kipigo tu. Kwa hiyo TP Mazembe yani kama vile ngoma ya shughuli tu. Hana jipya TP Mazembe. Kwa hiyo Yanga sijisifu sana akajiona kama anaweza. Hakuna kitu. Yanga yenyewe okota okota ndio safari yake ya mwisho hapa, kenda huko anapigwa tu na wakubwa yani. Hana jipya Yanga. Huo ndio ukweli.
Tukamsikilize mchambuzi wetu ana nini, ana lipi la kusema kuhusiana na mchezo dhidi ya TP Mazembe.
Kwangu mimi mchezo kwanza ulikuwa ni mchezo mzuri. Mchezo umeanza kwa kasi, timu zote zilikuwa zinashambuliana na ukiangalia mpaka mpira unaisha, kwa uwiano wa kimpira kila timu imeondoka na asilimia 50 za kumiliki mpira. Kwa hiyo mchezo ulikuwa ni mzuri, ila bahati imekuja kwa Yanga ambao wamekuja kutumia makosa ambayo ilifanywa na golikipa wa TP Mazembe na kujipatia goli la kuongoza kupitia kwa Faridi Musa. Mimi nadhani Yanga haya ni mafanikio kutokana na uwekezaji mzuri ambao wameufanya, kwa sababu nawazungumzia Young Africans ambao wameingia kwenye huu mchezo. Kwanza walikuwa wana watu wao wengi sana muhimu ambao walikuwa wanahitaji sana kwenye mchezo wa leo. Kwanza wameingia kwenye huu mchezo bila kocha wao mkuu, namzungumzia na Profesa Nabi ambaye amekosekana kwenye huu mchezo kutokana na matatizo ya kifamilia, lakini tumeona kocha msaidizi amemanage vizuri na timu imeibuka na ushindi. Lakini ni Yanga hao ambao wameingia kwenye mchezo bila kuwa na golikipa wao namba 1, namzungumzia Diarra ambaye amekosekana kwenye mchezo kutokana na kuwa na adhabu kutokana na kadi za njano. Lakini tumeona Metacha Mnata amekuwa na uwiano mzuri sana kwenye mchezo wa leo, amekuwa na performance nzuri sana ambapo mimi naweza nikasema yeye ndo alikuwa man of the match kwa sababu ameokoa mauzauza mengi sana ambayo alikuwa anaelekea kwenye lango la Yanga. Vile vile nikuzungumzia uwekezaji mwingine ameufanya vizuri, tunaona mabeki wa Yanga sasa hivi wamezalisha mabeki wazuri ambao Kwanza imekuwa ni faida hata kwa timu yetu ya taifa. Namzungumzia mtu kama Amadi huyu Abdalla ambaye amekuwa na mchezo mzuri pia leo ambapo amezuia, ndo kama tunavyojua tumeona Yanga leo hawajaruhusu goli kutokana na hivi, umeona. Lakini Yanga leo wameingia kwenye huu mchezo bila kuwa na kiungo wao wanaomtegemea. Namzungumzia huyu Khalid Aucho raia wa Uganda ambaye amekosekana naye kutokana na kadi za njano. Lakini tumeona alikuwepo Saluma Bakari, namzungumzia Shwaboi, alikuwepo Bangala pamoja na Mdasi Yaya, wamefanya kazi nzuri. Japokuwa leo imekuwa kazi ilikuwa ni tunasema ni kazi mbaya ofisini, siku mbaya ofisini kwa Mdasi Yaya ambaye hakuwepo kwenye kiwango bora sana leo. Lakini tumeona baada ya kocha kuliona hilo akamtoa na akamuingiza Farid Musa ambaye amekuja kuwapatia bao. Kwa hiyo kwangu mimi na mchezo ulikuwa ni mzuri sana na timu zote zimeonyesha uwezo mkubwa, lakini ilikuwa ni bahati ya Yanga ambao wametumia udhaifu ambao ulifanywa na golikipa wa timu pinzani wakapata goli. Nimpongeze sana Metacha na amefanya kazi nzuri. Ukiangalia kwenye mchezo wa leo TP Mazembe waliweza kupiga mashuti 17 kwenye lango la Yanga, na kati ya hayo tumeona Metacha Mnata amekuwa mashuti mengi sana. Kwa amefanya kazi nzuri sana. Na Yanga walipiga mashuti 11 peke yake, lakini walitengeneza nafasi za wazi na wakatumia nafasi moja. Kwa hiyo kwangu mimi imekuwa ni mchezo mzuri sana na nazipongeza timu zote mbili, lakini wapongeze sana Yanga kwa ushindi. Na kwa mantikio sasa Yanga wataelekea kwenye nini hatua ya robo finali, kwa sababu wamemaliza kundi wakiwa na nafasi ya pili nyuma ya Monastir. Ni hayo tu ambayo naweza nikazungumzia kuhusiana na mchezo wa leo.
Yes, huyo ni mchambuzi wangu anayejulikana kwa jina la Daudi Simbawe, yani Simbawe Junior. Kufikia hapo mimi sina la ziada, langu jina ni James Kumwembe, beki wa kupanda na kushuka.
Jago TV.